All right, that is our reporter Muturi from Kisii County. And let's head to Eldoret, where I understand that the National Cereals and Produce Board is currently listening to the plight of farmers, just to know maize miller, the millers rather, just to know the sort of challenges that they're experiencing as they conduct their daily duty. So let's talk to our reporter, Elvis Kosgei. And Elvis, good morning. And of course, it's not a really good morning for some of the millers who have a lot of questions that they need answers from the Cereals and Produce Board. What do you have for us from your side?
Thank you very much, Brenda. Currently, we are at the NCPB stores here in the North Rift region. And as you've mentioned, the millers here in Uasin Gishu County are now pointing an accusing finger to the National Cereals and Produce Board because they have been told to vacate these stores behind me. According to their representative, is that they have been here for the last 27 years, but now they are really amazed that the NCPB have told them to vacate. And according to a letter from the NCPB, which I saw earlier, is that they were told to vacate us from 31st 12th December last year. But labda niweze kusikia kutoka kwako. Umeniambia kwamba hapa umekuwa kwa zaidi ya miaka 27, lakini mmeambiwa kwamba muondoke. Mmepatiwa sababu za kuondoka?
Wala hatujapatiwa mpaka dakika hii sababu yote ya kuondoka. Wamesema tu kwamba they wanted their stores maybe to waweke mahindi yao, lakini mimi kama millers ni I've been occupying this place for the last 27 years. Ushaona? Na kama millers sisi tuko hapa kununua mahindi kujinufaisha wenyewe na wakulima. Ni kama ni tuseme hawa NCPB wakiweka mahindi hapa, hizi godown in and it's just 80,000 for them. Kuja kuondoa tena maybe one year or so. Imagine mimi nikinunua mahindi hapa for one year, nikirotate ya mahindi yakienda Mombasa na some other parts of my companies of ours, nanunua almost let's say around 6 to 800,000 bags a year. Sasa utaona kama government wasema wanataka kusupport farmers. Sasa who is supporting farmers now? NCPB ama sisi ambao tunanunua mahindi mingi? Secondly, wanatupa notice within a month to vacate the place, na sisi tuko hapa for the last 27 years. Wametuandikia barua on 28th November last year kwamba December to vacate, lakini tukawaita tena meeting tukawaambia kwa sababu hatujajipanga sisi, you cannot vacate somebody for the last 27 years, umpe only one month to vacate, na tayari niko na mahindi hapa. Ushaona, ile store moja iko full, hii nyingine hapa nanunua nikitoa, hii nyingine nashindwa kuweka kwa sababu mimi always nikinunua mahindi siweki kima per days kwamba nataka this much, nanunua kununua ile inavyokuja ni 8000 6000 bags a day nanunua, lakini sasa hivi imenifika hadi ya kuweka kima cha kununua 2000 a day, mpaka wakulima wananilalamikia ambao ni customers wangu. Hapa utaona kila mtu ako na customers wake, Mombasa Maize wako na wao na wangu. Imagine imefika hadi mkulima aje anakulililia, tafadhali niteremshie mahindi, unashindwa, hujui mweleze sasa ni vipi, ende kwa NCPB watuombee turegeshewe magodown ama ni vipi?
Kwa hiyo ni godown moja ama zote ambazo zipo katika kaunti ya Uasin Gishu?
Mwisho si godown moja, mimi na occupied godown nne hapa, lakini moja tayari nishapokonywa, wameweka mahindi yao, wametoa kwa silo wakaweka hapa. Hizi tatu niko nazo, ndio sasa naambiwa ni vacate the place. Sasa imagine mimi mtu mmoja ikiwa nanunua mahindi kisawa sawa, county government inanufaika kwangu mimi, I'm paying cess. Sasa hivi hata ukienda ukiuliza county government, they get a very little cess from us, ambapo mimi nikinunua kisawa sawa per day they can get even from me 100 to 200,000 cess a day. Right now sidhani hata kama zinafika that much. Utaona pangine hardly wakipata nyingi ni 30,000. Inafika hadi mpaka 4,000 a day wanachukua cess from me. Kuna transporters hawa wakirudi wanabeba from me. Hiyo ni kazi napatia mtu. Even the government itself, when it comes to subsidiary the price, mpaka leo sisi tunadai government. Sasa ikiwa sisi tutapokonywa magodown, hebu niambie hawa wakulima sisi we accommodate up to small scale farmers hapa, mpaka mtu mwenye 5 bags tununua. Can you imagine Mtu 5 bags apeleke cereal board watamchukulia, alafu kisha mtu pesa yake ikae ifungwe. The last year ile maize wamenunua, up to now they haven't paid anybody. Mimi hapa nikinunua asubuhi saa 8, wakulima hapa uweza kuwauliza, huo nishawalipa kila mtu pesa yake. Ushaona? Mbali na hivyo, yani kuna benefit nyingi ambao serikali na wananchi mpaka na transporters wapata from us. Sasa tukawa hold for some times mpaka jana juzi verbally wamesema tarehe 10 tu vacate, ambao ni kesho. Mimi tayari niko na mahindi, sijui nita siku kwa siku moja 25,000 bags, can you naweza toa 21 siku moja 25,000 bags nisafirisha.
Okay, wacha nisikie kutoka kwa mkulima, wanakuita nani na umesikia kwamba wanataka kufunga hapa kwamba millers wasiweze kununua mahindi.
Kwa majina naitwa David Kiplagat. Tuko hapa kushangaa kwa nini wanataka kufunga Kitui Millers. Kitui Millers wametusaidia. Tukimwaga mahindi asubuhi saa 8 tumepata pesa zetu. Na ombi letu kwa serikali iachilie Kitui Millers waendelee kutununulia mahindi. Sababu Kitui Millers wakinunua hawana deni na mtu. Hata kama ni kidogo ni heri na upate hiyo.
Labda kwa kusema kwamba wamefunga baadhi ya mahala ambayo yanapokea mahindi, na tunafahamu kwamba bado halmashauri ya nafaka na mazao NCPB bado haijafungua. Hii imewaathiri aje wakulima?
Itaathiri kwa maana hakuna penye wakulima watapeleka mahindi. Hapa ikifungwa mahindi hakuna penye watapeleka mahindi. Na hakuna penye watapeleka. Pengine mahindi itakuja mpaka shilingi 1,000. Na itasaidia.
Bei ya mahindi hivi sasa ni shilingi ngapi?
Hapa tunapata 1650.
Ndio. Kwa hiyo wito wenyu kwa serikali ni ipi?
Wito yetu kwa serikali waachilie Kitui wanunue mahindi.
Haya, wacha nisikie kutoka kwa mzee. Mzee, wanakuita nani bwana?
Mimi kwa majina naitwa Vaifa Kivai, ni mfanyakazi wa Kitui Flour Mills Mombasa, na niko hapa na wenzangu kwa niaba ya kununua mahindi, kununulia Kitui Flour Mills Mombasa, na tunanunua na kusafirisha kwa sababu sisi ni wasagaji, na sio kujigamba, ni ukweli wa mambo. Sisi tumekuwa hapa miaka mingi sana, si mara ya kwanza, na haya masto tuko nayo, na cereal huwa akinunua mahindi na sisi tunanunua, hakuna siku tumeambiwa tutoke hizi store. Lakini ni ajabu mara hii umetuambia tuache hizi store. Na sisi tuko hapa tunasaidia wakulima wengi na wafanya biashara wengi wakubwa na wadogo. Sisi tunanunua mahindi mpaka pickups, mpaka pro box, mpaka gunia 10, mpaka 5. Na sio kujigamba na kujisifu, twasema ukweli, hakuna mkulima ametudai sisi hata shilingi. Wakulima hapa wanamwaga mahindi. Tunaanza kazi 6 hapa. Ikifika saa hizi kazi hakuna. Sio kwa hatujamwaga mahindi, tumemwaga, tumeshafanya kazi. Na wakulima wote ikifika saa 6 wameshalipwa. Sisi mkulima anatupigia simu uko Soi anakuja. Pengine ni saa 8 na bosi wangu huyu uko bank. Mkulima anakuja hapa, tukamwaga mahindi, tukatuma details zake bank, akakimbia akaenda bank akachukua pesa zake. Wengine wamekuja hapa juzi wakalia, tunataka kulipa school fees, na ni asubuhi kama saa hizi. Bosi wangu akakimbia bank akaenda akatoa pesa akampatia mkulima, akaenda akalipia mtoto school fees. Kwa hivyo si tungeliomba kwa niaba ya hawa wakulima wadogo wadogo na wafanyabiashara wadogo wadogo, tungeliomba serikali ifikirie tena mara mbili suala hili, ituachie hizi store tatu, sio kwa muda, tuachie hata siku zote, kwa sababu hizi wao wana mastore mengi. Hizi store to make the matters worse ilikuwa ni 4, moja tumeshawapatia iko pale mwisho. Hizi tatu watuachie tuendelee, tuwasaidie hawa wakulima wadogo wadogo, kwa sababu cereal si mfanya biashara. Cereal ni mtu wa kuweka chakula ya dharura, si mfanya biashara. Mastore wanao ya kutosha kuweka chakula ya dharura. Hizi atuachie tudili na hawa wakulima, tuwasaidie hawa wakulima wadogo wadogo. Notice wametupatia sahihi wakisema tutoke sisi hapa. Mahindi store mbili hizo, moja iko full, moja iko nusu. Tutatoka saa ngapi sisi? Utaka kesho sisi tutoke. Na hawa wakulima wadogo wadogo na wafanya biashara wadogo wataenda wapi? Kwa hivyo serikali ningelimuomba waziri atufikirie zaidi, atuachie haya mastore tuendelee na hawa watu mpaka kwa siku zote tu.
Haya, wacha mwisho nimalize na mkulima hapa. Mzee njoo, wanakuita nani bwana?
Mimi naitwa Joseph Yator.
Haya, angalia huko.
Hapana, sika mimi ndugu yangu.
Angalia huko basi mzee. Haya, haya ongea mzee.
Hiyo si siri yako sika. Mimi ni Joseph Yator. Mimi naomba kabisa hii ikiondoka tutaumia ndugu zangu, kwa sababu katika North Rift yote tunakuja hapa, hata kiwa na sita kabisa, Hawa anaweza saidia sisi hata shilingi 1,000 ya kutengeneza gari ndio nikimbia hapa kuleta mahindi.
Yes, Joseph.
Sita ya hapa kama nyinyi nafunga, umefunga sisi wa ndugu zangu.
Ni serikali imefunga, angalia huko.
Serikali imefunga. Na hao kama serikali na hao ndio watu walikuwa sina taka hawa kusaidia sisi. Tutasaidia sisi namna gani kama amefunga hapa? Na hakuna mahali ingine kweli mahali nini mahindi yetu taenda. Imefungwa mahali popote isipokuwa hapa peke yake. Kupiga saa 5 tumepata pesa yetu. Na sasa kama nafunga hapa tutaelekea wapi? Hao wanataka kuumiza sisi kabisa, kuuawa sisi. Kwa sababu hao wanasema usijaribu mahindi kupanda kwenda panda ubakato. Na sina sangaa saa hii. Wacha asaidia sisi, wacha asaidia sisi hii tumwage ndio ubakato baadaye.
Mwisho mzee, tumeona kwamba store za NCPB Cereals bado hazijafunguliwa na kuna watoto ambao wanaenda shuleni. Hiyo imewaathiri aje kama wakulima North Rift?
Hawa serikali hakuna kusema ukweli kwa sababu alisema sisi tutapungua yao cereal na ipungui. Tuombe hawa kabisa hii hapa hapa Butongo ya hapa asaidie sisi ndugu zangu. Sito hii asaidie sisi.
Kweli, kwa sababu millers wengi wamefunga nainunua ni mimi na.
Kila kitu amefunga. Sasa tutafanya nini? Tutafanya nini kwa hapa? Kama nyinyi mmefunga hapa, kuna serikali achukua hapa basi inaumia.
Mzee, najua kwamba umekuwa mkulima kwa miaka mingi sana. Je, ukilinganisha siku za pale nyuma, mambo yalikuwa yanafanywa namna gani ukilinganisha na sasa?
Mwaka 50. Alikuwa siku ya nyuma ni mzuri ndugu yangu, lakini mwaka huu rika yako bwana nasumbua sisi. Rika yako ajui mzee au nini. Nataka tu avocado sina panda. Alafu yao amejaza store. Na sisi tutaumia, tutapea nini watoto kwa shule amefukuzwa. Na saa hii hata yangu sasa mahindi iko hapa nje. Mimi tapeleka wapi? Eleza sisi mahali kweli tutapeleka. Na serikali tunaomba serikali hiyo asaidie sisi store hii. Hii store hii. Hakuna mahali ingine sisi tutachukua.
Asante sana.
Kongwe.
Now, Brenda, you've heard from one mzee. Jina nani?
Joseph Arap Yator.
Haya, asante sana. You've heard from Joseph Arap Yator, of course, a cry from farmer here in the North Rift region, and now pointing an accusing finger to the NCPB because they feel they have been neglected for long. As you've heard from them, a bag of maize now goes at 1,650 here, but up to now the NCPB stores in the North Rift depot have not been opened till now. But it's a small matter of the remaining time that, of course, will determine the fate of farmers and millers here in the North Rift region. Back to you in studio, Brenda.
Well, thank you so much, Elvis Kosgei from Eldoret, just bringing us up to date when it comes to the plight of maize millers in Eldoret. And time to take a short break here on KTN News Center. But when we come back, we shall be having that discussion when it comes to a top story, that is the formula of revenue sharing amongst the 47 counties. So far, we've seen governors from 10 counties oppose the formula proposed by the Commission of Revenue Allocation. And in our studio, of course, we have